Sema hiyo uchungu hakuisikia tena, amepona.
Amen.
Akaacha maombi ingine tena hapa, akasimama hapa. Na mimi naye ninaombea watu, ninaombea, ninaombea, nikamuruka. Nilipomruka akasononeka ndani yake. Wiki iliyofuata ya tatu akaacha tena. Nikaanza kuombea watu, akapaki, akaniambia, ninataka nikuulize pastor, uliona nini kwangu? Akilia, uliona nini kwangu? Ni nini umeona kwangu ambao mimi nilipokuja huku niombea, ukaombea mwingine unaniacha, unazunguka, unazunguka, unaniacha hapa. Kaniombea mwisho. Na hata hiyo wiki ingine tena nikakuja, mimi ninataka uniambie kama kuna kitu uliona kwangu juu yangu, uniambie ambaye ilifanya wewe usiniombee. Alikuwa ni mama Mkatoliki. Nikamwambia samahani mama, na ni hapa. Maongeo yangu inafanyika hapa na ni ibada na yeye. Unajua sometimes tukiongea vitu hapa hamtaelewa. Maongeo ni hapa. Na nikamwambia samahani, kama nilikukwasa unisamehe, lakini sikuona kitu yoyote mbaya kwako na hakuna kitu nimeona mbaya, na siwezi sema uko na pepo na una pepo na una spiriti yoyote. Kwa hivyo samahani kama ulikwasika, nisamehe, sichaona kitu yoyote. Akasema sawa, akakaa. Kutoka hiyo wakati sikumuona. Nataka kuzungumza hivi, kumtegemea Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakati mwingine tunapotaka kuombea watu, Roho wa Mungu anasema na huyu, tunaenda kupewa signal na Roho Mtakatifu. Ameenda kwa mtu wa Mungu, lakini nabii amepewa signal, mwambie aende Jorodani. Amepewa hiyo na Roho wa Mungu, si yeye amesikia kwa Mungu. Mwambie aende wapi? Jorodani. Na kuna mahali Yesu alikuwa anatema mate, anafanya matope hivi, anapaka mtu. Kuna signal ya Roho Mtakatifu. Wakati unasikiza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakuelekeza vile utafanya.
Oh yes.
Mara ya kwanza nilipomwombea sio mimi, nilisikia Roho wa Mungu akiniambia aweke mguu kwenye madhabahu na alipona.
Oh yes.
Kuna wakati umekuja ukiwa unahitaji kumwagiwa mafuta na Roho wa Mungu atapeana mbinu tofauti. Na amini usiamini, kuna watu wengi walitoka kwa ibada wamekuasika kwa sababu hawajaombewa vile wanataka. Hawajaombewa. Mama mmoja nikamwambia neno, hawajui kwamba wakati ninasikia kitu kwa Roho wa Mungu iko na mafanikio ya ajabu more than ile yangu nitang'ang'ana nikufurahishe kimwili. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakati mmoja nikaambia mama mmoja, unataka nikufanyie deliverance? Hakuna deliverance. Lakini ninakuambia hivi, enda na hiyo kitu hutaisikia tena. Ha, ananung'unika. Sasa acha ananiambia hivyo, aje. Sasa kwa nini hacha niombee? Sasa ati ananiambia niende. Aje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, wakati tunahudumu tunategemea Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kile kinatoka kwa Roho Mtakatifu kiko na mafanikio ya ajabu. Hata kama ni neno moja ukichukua linabadilisha kila kitu kwa maisha yako.
Amen.
Na hapo ndio watu wengi hawajui. Na ninaomba muelewe kutokea leo.
Amen.
Kwa nini Elisha anamwambia enda Jordani? Amesikia. Amesikia kwa Mungu. Wakati unasikia kwa Mungu, kuna wakati moja wamama wamekuja hapa, kikundi ya wamama, we shida ni nini? Kichwa. We shida ni nini? Mgongo. We shida ni nini? Mguu. We shida ni nini? Kiuno. We shida ni nini? Sasa hao watu wote, nikarudi hapa nikaanza kupiga hesabu ya kufanya deliverance, ya kuanza kuondoa hii pepo ya kichwa, pepo ya tumbo, ya mgongo na ya mguu. Nikiwa ninataka kufanya mahesabu ni unajua wakati tunaingia saa zingine kwa kuimba tuko tunafanya mahesabu.
Amen.
Amen.
Unaweka nyimbo lakini huko unatafuta nini? Connection. Ninatafuta nitafanya nini? Roho wa Mungu nitafanya nini? Nikasikia Mungu akaniambia imba, waimbe. Na ni hapa. Nikawaambia sasa vile mtafanya, mtaimba. Nikaimba, wakaimba. Kila pepo alikuwa kwa mtu
Alienda.
alienda, si kuwawekea mikono. Kila mtu anasema ile kitu ya mgongo imeniachilia, ile ilikuwa kwa kifua imeniachilia, ya mguu imeniachilia, wakapata ukombozi.
Amen.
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 Kuna majira unataka deliverance na Roho wa Mungu ananipea neno. Na hiyo neno ukilikataa umekataa Mungu. Na umekataa kuhudumiwa. Lakini mimi nikikuhudumia nikiwa mimi sibadilishi chochote. Amen.
Amen.
Ndio muhimu sana, na huduma ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana.
Amen.
Kumtegemea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho, ukisikia umeambiwa neno hata kama ni moja, chukua hiyo neno na uikubali na itabadilisha kile ulikuwa unataka.
Oh, yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho Mtakatifu amesaidia mtumishi yule Naamani, anaenda akaoga mara 7 akapona, akarejea na zile zawadi. Nataka nimalizie hapo. Akarudi na zile zawadi zake. Aliporudi na zile zawadi, maandiko inasema mtu wa Mungu akamwambia, kama Bwana aishivyo, zawadi yako sitapokea. Sitafanya nini? Sitapokea. Kwa sababu hako rohoni, sio yake ya kujitakia utajiri hiyo yote. Na kuna mtu ako kwa mwili anaitwa nani? Gehazi. Gehazi anasema na hii mali yote na hii pesa yote na hii vitu zote ziende namna gani? Ay, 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 mimi nitafuata. Tafanya nini? Kuna wakati nimepitia mambo katika madhabahu haya. Nilikuwa nikikuja kanisa asubuhi, ninaomba kama kuna mtu wa kumhudumia, ninamhudumia. Sasa nikikaa hivi, kuna kijana mmoja, desturi yake yeye akikuja kunisalimia, atakuja kunisalimia hivi kwa mkono, nitasutukia 100. Salamu yake tu hivi, yani ni nini inabaki kwa mkono yangu? Ni 100. Na ikawa anafanya kila wakati. Actually daily. Nikaomba Mungu nikasema, something is wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Kuna kachondo kako pale ofisi. Nikakachukua, kuna msumari ilikuwa hapo. Nikasema na wewe na hii 100 yako sasa leo haunipati. Nikaleta hiyo kachondo nikaweka hapo. Nikakaa. Nikiwa ninahudumia mtu akakuja, kawaida yake vile amezoea, akakuja. Akitaka kunisalimia nikamwambia kabla hujanisalimia hiyo pesa weka huko juu. Akaweka. Akakuja kunisalimia. Aya, siku ingine tena akakuja. Nikimuona nikamwambia, oh sawa, hiyo pesa uko naye kabla unisalimie weka huko juu. Aliweka mara ngapi?
Tatu.
Tatu. Na nikiangalia hiyo pesa ni 100 100 100. Alipoweka ya tatu, ya nne hakuja. Mission failed.
Amen.
Hakuja tena. Na sikumuona mpaka leo.
Yes.
Kwa hiyo hakuwa mwana, alikuwa ni mtu alikuwa na mission. Ndio ninasema sio vitu zote tunafaa kupokea. Mtumishi wa Mungu huyo ameponywa, lakini anamwambia kama Mungu aishivyo, pesa yako sichukui. Amen.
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 Sio kila kitu iko na baraka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukimtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusaidia kujua.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Na hata kwa duka yako si wote wanaitisha change wako sawa.
Change, change, nipe change, nipe change, si wote. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mwingine tumtegemee Roho Mtakatifu, huduma ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hatutaanguka
Oh yes.
na hatutasimwa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Maana tumetegemea nini?
Roho.
Roho Mtakatifu.
Amen.
The ministry of Holy Spirit.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vitu tutahusisha Roho wa Mungu na atatusaidia.
Amen.
Na kile kinatufanya tuwe tofauti na wengine ni Roho Mtakatifu.
Amen. It's true.
Ni Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Wewe unafikiria mimi nilijifanya kuwa pastor. Amen. Amen.
Amen.
Baba Karo. Mimi ile kitu ilifanya watu walipoanza kuniita pastor nilikataa. Amen.
Amen.
Siku moja asubuhi tumefundishwa kuhusu nini? Changing levels through prayer. Changing levels through prayer. Nilipoingia maombi ya kuomba sana, siku moja Mungu akanifanyia muujiza. Tumekusanyika ushirika, ikawa si ushirika ya kawaida. Nikaweka mikono, mtu anapokea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inatembea. Kutoka pale nilianza kuitwa pastor. Nikaanza kuitwa Na nikawaambia msiniite pastor, niite Mama Lucy.
Pastor.
Muniite Mama Lucy, msiniite pastor. Sasa hii jina pastor inatokea wapi? Maana kuna huduma imekuja ya kawaida, yaani huduma ambayo sio ya kawaida.
Oh yes.
Nikaanza kuitwa pastor. Na mimi nasema hapana. Nakumbuka nikikataza huyu mama ninamwambia tafadhali usiniite pastor. Nilikataza Masi, ninamwambia tafadhali usiniite pastor. We niite Mama Lucy. Na watu wakazoea nani? Mama Lucy. Mpaka wakati mmoja mtumishi wa Mungu akawaambia muite pastor, hamtakuwa na mtu anawahudumia mnamuita Mama Lucy. Hata leo kuna wale wananiita pastor Mama Lucy. It's okay. It's okay. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa nini? Kuna vitu vinatendeka ambaye si ya kawaida.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Wakati mmoja mmoja wenu hapa akasema haufai kuitwa pastor, unafaa kuitwa apostle. Nikamuuliza kwa nini? Huduma yako si ya pastor. Deliverance, uponyaji, miracles ilifanywa na mitume. Kwa hivyo wewe ni level ya mitume. Nikakumbuka ile jina ya kwanza nilikataa, ikaniandama, nikasema sitakataa. Vile mumeamua, vile mumeamua nyinyi wenyewe, lakini sio jina, kuna ofisi.
Yes.
Huwezi kwenda kuambia watu mimi ni pasta na hakuna matokeo. Lazima iwe matokeo. Huyu anawaambia wajue kuna nabii Israeli, anajua lazima kuko na matokeo. Kuna matokeo.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mount Zion ni huduma ya kutegemea Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunategemea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo ninaomba mfungue macho yenu mwelewe. Wakati unaambiwa jambo ukilikataa, Mwaregere hayuko hapa. I think kuna wakati nikihudumu hivi nikasikia Roho wa Mungu akiniambia, Mwaregere, utaenda shule lakini yale unapitia ni moto. Majaribu ile iko mbele yako ni kubwa, ni moto, na uombe sana na Mungu akupee nguvu ya kushinda majaribu. Alikumbana naye. Nikimpigia simu analia, namuuliza umesahau? Si Mungu alisema uombe? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo neno lile linakuja ni neno la msaada. Ukikataa hiyo ni yako.
Na ukikubali ni msaada wako, lakini ninajua tukitegemea huduma ya Roho Mtakatifu ni kwa faida yako. Tusimame.